Ah, Chesco bana, mimi siwezi kuingia ndani.
Twende tukaangalie katuni.
Siwezi kuingia ndani. Yaani unitoe huko uniingize mimi mpaka ndani, tunakuja kufanya nini? Wewe si umeniambia tunafikia hapa sebuleni, hapa barazani tunaongea tunaondoka.
Tunaenda kuangalia TV. Sasa hapa njooni mbu jamani.
Hapana. Ah, hata kama kuna mbu mimi siwezi kuingia ndani.
Acha basi mambo yako twende.
Sitaki. Chesco, unataka kunifanyia nini ndani? Mimi siwezi kuingia ndani.
Wewe wasiwasi wako nini? Wasiwasi wako nini?
Ah. Yaani mimi niingie ndani nitoke patupu huko. Na yaani sitaki kabisa. Sitaki.
Sikugusi.
Utanigusa.
Sikugusi nakwambia.
Chesco. Bigi bigi. Nikiingia huko ndani ukanigusa.
Sikugusi.
Ukinigusa.
Siwezi.
Bas, mekwisha.
Sasa bwana Chesco,
Kumekucha, kumekucha.
nimetoka mbali sana. Najua ya Sinza anasema ya uongo hayasaidii, kwani nikabidi niende kwa Mtemi Mbagala. Hii hapa hii. Hii hapa nguvu za kiume. Si kwenyewe si ni shida. Shemeji namwelekeza, hii ni nguvu za kiume. Hii inasaidia nguvu za kiume, pia heshima ya ndoa, hii inasaidia nani? Na hizi nini? Anasema kujichua. Sema kujichua, kujichua. Kuna shemeji. Hii hapa inakusaidia hii. Hii unaweza ukawa nani leo mpaka kesho. Hii Mtemi huyu anapatikana nani? Anapatikana Mbagala. Ninasema nimchukua Sinza ile ya dakika 2, Chesco alalamika kwa sababu nguvu za kiume una. Tumia hii hapa hii. Hii balaa hii. Alafu kuna nyingine hii hapa. Hii. Umeona hii? Hii inasaidia kukua. Hii hapa kutumia hii. Shemeji kutumia. Hii hapa akitumia. Mbona utaongea yote? Ndugu yangu tumia hii hapa. Shika. Sasa fanya hivi. Shemeji mshikie. Msaidie. Vipi? Nimeharibu hapo.
Shika mzigo wako usiushike.
Mwambie. Sasa ndugu yangu. Mi nifanya kama delivery bure. Ni mwana nakusaidia mwana.
Asante baba.
Nafanya bure, nafanya kazi ya kanisa. Kanisa tena. Kazi ya ghetto.
Baba bure wewe.
Kwa hiyo umesema hii malaria kutwa mara tatu.
Malaria wapi? Funga mdomo wako wewe. Malaria wapi? Malaria wapi?
Dawa za malaria hii.
Kwambie kwa taarifa yako, mimi hakuna kitu utaniongopea. Hizi dawa nazijua. Sawa. Kuna rafiki yangu bwanake alikuwa na matatizo kama yako. Wewe hapo nguvu za kiume huna. Sawa. Huyu kaka akakuletea hizi dawa, nguvu za kiume huna. Usimtemi huyu. Simtemi, si huyu. Wanapatikana Mbagala. Sasa baba, hizi dawa tu ulikuwa unataka kutumia hili ukaziongezea nguvu, ukanimalizia mie nguvu, sawa? Huwezi kunipata. Huwezi kunipata leo. Upo. Hizo nguvu zako utamaliza, utajipaka, utakula, utabuya, utaenda kuzimalizia huko chooni, sio kwangu mimi.
Desperado, many, many, mami.
Karibu.
Samani, mimi naitwa Chesco bosi. Bosi, mimi na shida na kazi. Kazi yoyote bosi wangu mimi nafanya.
Unahitaji kazi?
Ndio.
Kazi umepata.
Kazi nimepata. Asante sana bosi.
Ulikuwa unahitaji labda nikulipe kiasi gani?
Yoyote tu bosi, mimi damu.
Okay, milioni sina kutosha?
Milioni 1. Bosi, inatosha sana bosi wangu, nitashukuru sana.
Okay, basi sawa, nisikilize. Kesho asubuhi njoo uanze kazi. Nitakupatia milioni, afu zenu mwisho wa mwezi nitakupatia milioni. Si iko sawa hiyo?
Yaani asubuhi unanipa milioni kesho. Na mwisho mwezi unanipa tena milioni nyingine.
Milioni.
Mimi nitashukuru sana bosi wangu, asante sana bosi. Bosi ubarikiwe sana. Sasa
Shindwa kuvumilia. Nachotaka mimi ni kodi yangu tu. Hamwezi muhame hapa, sio kwa baba yenu.
Na mwenye
Kodi.
nisikilize nikwambie kitu kimoja bosi. Sawa. Wewe mimi sitakuongea sana. Watu wenye hela tuongea sana. Wewe kesho njoo chukua hela. Sio issue. Maana kila siku tu kodi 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 nini bwana?
Chesco mume wangu, na uhakika hiyo kesho utapata hiyo hela?
Baby, nimepata kazi. Kesho ndo kuchukua milioni hii moja. Kwa hiyo achana naye mpumbavu.
Yaani
Baby, unampa hela yako shilingi ngapi? Wewe 500,000 500,000 nao hela bwana.
sawa.
Achana naye, sio mdogo. Tulia wewe. Tulia.
Odi.
Ingia. Tulia.
Brother, vipi?
Safi.
Mfunga kamba tajiri.
Tajiri? Huyu tajiri? Huyu ni chizi.
Bro, hebu acha masiara. Mimi nimekuja hapa jana, sawa? Huyu bwana akaniambia kwamba amenipa kazi na kila mwezi ananipa milioni milioni. Sasa nashangaa unamfunga kamba.
Huyu?
Eh.
Huyu ni chizi na hapa ni Mirembe. Huyu sema ana tabia ya kutoroka toroka mle ndani na hapa ni Mirembe hapa.
Kumbe hapa ni Mirembe.
Eh, kwani wewe hujui? Pole bro. Kuwa makini, wapo wengi sana hapa, utapigwa sana.
Au sio?
Eh, kuwa makini bwana.
Nashukuru sana. Kwa kumbe uchizi.
Huyu ni chizi na wewe unauliza.
Na hapa Mirembe.
Eh, hii ni Mirembe.
Hivi unajua ukiangalia historia ya dunia hii utagundua wanawake hawajaanza kututesa leo. Yaani tangu enzi hizo. Na ukitaka kufuatilia historia ya kipindi fulani cha dunia, angalia kwenye sanaa yake. Fuatilia nyimbo za miaka ya 70, 80, 90 hivi. Kuna mtaalamu mmoja mzee fundi sana alikuwa anaitwa Marijani Rajab. Ana ngoma yake moja hiyo, akianza tu hajataja producer, hajataja nani, anakwambia Ojojina. Yaani unajua kabisa Ojojina alimtesa. Kulikuwa na maumivu ndani yake. Baadaye mbele mbele anakwambia sipati usingizi. Ah! Marijani halali. Nyimbo za zamani hizo. Wanawake hawajaanza kutesa leo. Achana na Tanzania. Nenda DRC Congo pale, zamani za ile. Kuna bendi moja inaitwa TPOK Jazz Band.
Okay.
Kuna mtaalamu anaitwa Franco. Ana nyimbo inaitwa Mamu. Utasikia ding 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 ding. Ah! Zamani hiyo. Mamu. Ne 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 Mamu eh. Afu katikati wanaona mbona kama Mamu haelewi? Wanaacha kuimba. Kuna mshikaji anaingia, yeye haimbi, yeye anaongea tu. Anaingia kwamba oh Mamu, Shelentembe mwasi kitoko na nilio. Yaani maana yake Mamu unachofanya unazingua. Ngoma hizo. Achana DRC, rudi Tanzania. Miaka 2000 na kitu pale. Sio na 10 na sio 90, pale 2000 na kitu. Kuna bendi inaitwa Twanga Pepeta. Kuna nyimbo imeanza tu. Mtu anakuambia sitaki tena kuishi na wewe kwa kuwa uliyafanya yanasikitisha sana. Oh, Aminata. Ah! Aminata kanyosha mtu huko. Unaitwa Ali Choki. Mziki wa dansi zamani ulikuwa ndo hatari. Kuna watu ma legend kwenye hiyo nani. Utakuta kuna Banza Stone, unakuta Luiza Mbutu, unakuta Ndanda Kosovo, unakuta Waziri Sonyo, unakuta alafu kuna Ali Choki, sijamtaja Ali Choki. Alafu kuna marapa sasa. Au marapa kuna mmoja anaitwa Alidi Chokola, mwingine anaitwa Msafiri Jof. Kuda Deki. Hao marapa hata ngoma iwe inahusu majonzi. Sijui oh, umetutoka sijui nini. Ikifika zamu yao ni kelele tu. Utasikia oh, kama bado nasema
Ah, basi inatosha.
mziki wa dansi hatari. Shida ya mziki wa dansi, yani wanakupa message, yani wewe unawaza vibe lakini kuna message ndani yake. Ukiikumbuka baadaye ukiwa nyumbani unasema ah, kumbe hii ilikuwa inanihusu. Upo zako na bia unasikia mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Unakula bia uelewi, ukifika nyumbani ah, mbona kama bila nguvu mimi sipati hela. Yaani wewe maskini bila nguvu ndo mtaji wako. Kwa hiyo Dodoma, ndugu zangu wa Dodoma, tarehe 15 Jumamosi hii mwezi wa pili, ndugu yetu Ali Choki, legend mkubwa sana. Mpaka sasa hivi anapiga ngoma. Yaani Ali Choki kweli. Sio umenipata hapo? Anazindua rasmi kwa mara nyingine rasmi bendi yake ya Extra Bongo pale Ngalawa Bar. Area D hiyo. Tunakutana pale mimi, TX Dullah, Ndaro, tunakutana pale Ngalawa Bar tarehe 15 Disemba, mwezi wa pili, eti Disemba tena. Maana mavibe yanakuwa Disemba sana sana. Mwezi wa pili. Ui, Ngalawa Bar pale. Bei rahisi kabisa. Regular 15,000. VIP 50,000. VVIP 100,000. Mtacheka huku nakula muziki wa dance. Mnacheka muziki wa dance.
Yupo Amini, Papi kocha mtoto wa mfalme. Nipo na mimi, Ndaro, TX Dullah. Yaani unacheka unani ila wanawake.